Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kuanza miradi ya Liganga na Mchuchuma nimekuwa nikiliuliza mara nyingi katika bunge lako na nimekuwa nikiuliza mfululizo miaka yote. Kwa hiyo kuhusu fidia imekuwa ni sintofahamu kubwa kwa wananchi wa maeneo ambayo miradi hii inatakiwa kufanyika. Je, kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa wananchi hao kuendelea kuyatumia maeneo hayo mpaka hapo itakapokuwa tayari kulipa hizo fidia? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ikiwekwa bajeti miaka miwili mfululizo sasa juu ya ulipaji wa fidia. Kwa nini serikali isilipe fidia wakati inaweka kwenye bajeti zake?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Deogratias Ngalawa kama ifuatavyo. Katika suala la wananchi kuendelea kutumia maeneo hayo, mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema kwamba wanaweza kuendelea kutumia katika misingi ya kilimo na shughuli zile ambazo hazitakuwa na uwekezaji mkubwa, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata tija inayotokana na matumizi hayo. Lakini masuala ya ujenzi au kuwekeza kwa gharama kubwa zaidi, na kwa sababu tayari tathmini imeshafanyika, ni vema wasifanye hivyo. La pili, kuhusu bajeti imekuwa ikitengwa lakini haipatikani. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kutenga bajeti ni namba moja, lakini upatikanaji wa fedha unategemeana na makusanyo yetu, lakini pia matumizi kutegemeana na mahitaji na vipaumbele tunavyojiwekea. Kwa sasa ni kwamba tumeona badala ya kulipa fidia wakati mradi huo hauendelezwi kwa sasa, ni vema hela zikaelekezwa kwenye yale maeneo ambayo tayari miradi inatekelezwa, ili sasa miradi hiyo iendelee kuwezesha kuzalisha fedha nyingi zaidi zitakazowezesha kukamilisha hata miradi hiyo mingine ya kimkakati.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ili tusipate wakati mgumu, wananchi wanaruhusiwa hayo maeneo? Kwenye jibu lako la swali la nyongeza la kwanza, wanaruhusiwa sasa kwenda kulima na kufanya shughuli nyingine ukiacha hizo za ujenzi?
Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ni kawaida kwa masuala ya kilimo hata maeneo ambayo yana uwekezaji, ulimaji wa kawaida huwa upo tu.
Asante sana. Nadhani Mheshimiwa mbunge amesikia, atawapelekea majibu watu wake.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.